Moto si moto. So yeah, tunashukuru Mheshimiwa Ummi kwa nafasi hii. Nafikiri mimi nitaongea mwisho. Si mmesikia she's a friend and more so even a daughter because I've also helped raising her. So mi nitaongea mwisho. Amewapatia matumaini yake. Kwa hivyo situfungue hii nafasi kwa mtu yeyote angependa kuongeza ama kumuuliza jambo, na kama kuna mahali haukuelewa pia unaweza uliza ili akaweze kutujibu. Tukitoka hapa tutoke kama tumejua tunataka nini, na pia tukitoka, si unajua sisi sasa ni ambassadors, eh? Because most of us here are chairs. So chair akisikia si anaenda kwa community. So kama kuna mahali haujaelewa, tafadhali uko na uhuru wa kuuliza. And kidogo tu nitawapatia ka story kidogo. Kuna mahali tulikuwa juzi na tulikuwa na Jane, hata Sophie ulikuwa, lakini haukujua what transpired. Tukaambia the current women rep, tukamwambia, "Hey, madam, hatukufeel kwa ground." Akatuambia, ni Jane ndiye alimwambia, hata si mimi. Akamwambia, "Madam, na hatukufeel kwa ground, umepotea sana." Akamwambia, "Ah, mi nimenotice nyinyi Wakristo hamna msimamo, wacha ni deal na watu wetu, nyinyi kura zenu nakuja kununua." I didn't, I was not even like for Ummi. Mi sikuwa nimedecide ati it's too early to make a decision, eh? So me I had not thought ati I'll go which side, but nikamuuliza, ai, na hiyo umetoa si ni kali sana? Akaniambia, "Eh, kura zenu nitanunua, hata hukunipatia kura na niliingia." Kaambia mimi nikaambia basi utachukua by force by fire. Akaniambia ni hivyo. Sasa mtu ananiongelesha hivyo wakati huu, na je baadaye ataniongelesha vipi? So mi ni hata I called Ummi nikamwambia nasikia una mawazo ya kutaka kusimama. I think I need to align myself because siwezi patia mtu kama huyo kura, na hata kama Ummi hangesimama, I would rather give any other person I don't know than go back to her with that kind of language. Si yetu atanunua, atengeneze pesa alete, tutakula. Pesa ikikuja tutakula, hatutakataa, lakini kura, hey, atatuonea view sasa. Wale wako hapa, mi najua kwanza kuna mmoja Wambui is a degree holder, amefanya masters, eh? Niliacha ikiwa degree. Sasa wakati mnasema hawajasoma, tunajua wamesoma na sasa watoto wetu wamesoma. Sasa hiyo hata saa hii pale bunge unaweza sikia wanataka ka clerk. We piga simu, sisi tutashughulika vile yako ka clerk katapatikana. Na hata ukituingishia wawili watatu, ninaposimama hapa nasema, unajua mtoto ya Kariuki aliandikwa na Ummi, unajua mtoto ya Omondi ameandikwa na Ummi. See, that is a plus for her. It's a plus for her. So kindly utatushughulikia. Tunajua kiti yako ni kidogo, hauna pesa mingi, lakini hiyo kidogo tu unapata, tukumbuke jinsi umekumbuka Okonkwo na bodaboda, hata sisi wamama tuko. Huyu mheshimiwa anaitwa Udgon, analeta vitu ya saluni yote anapeleka Paradise. Sasa unashangaa kwani sisi yetu ni kiosk, lakini hatuulizi, tunanyamaza. Wanaleta hizi mavuli za wamama hao wanauza hapa along the road, mboga, lakini haziwafikii wa mama wetu, inafika hapo na inaisha, na tuko na hao pale. So vile umeambiwa na most of the people here, utengeneze jina lako lisamba. Hiyo mavuli andika Ummi, peleka soko, peana, si ndio? Peana sokoni, tafuta maleso, peana tu. Siku moja Saturday unatupigia unatuambia kujeni munipeleke soko, tutajitolea, tutaenda one by one, unawaongelesha, wacha waanze kukujua na mapema. And it doesn't cost you so much to print lesos. We print tu, tuende tupeane mahali itaishia, tunarudi. Na I know si mapema umeanza, na mapema ilisemekana ndio best. So nafikiri kufika hapo hatuna lingine, not unless ungetaka ku summarize. Yeah.
Nitajiintroduce tena mi kwa majina naitwa Maxwell Otieno Onyango ama Okonkwo. Mimi ningependa tu Je, unajua Kiswahili si mdomo chetu. Ningekuwa nasema na Kijaluo ningeisema vizuri, but mimi ningependa kueleza mheshimiwa hiyo roho ako nayo na vile ameanza azidi tu kukaza. Mimi mwenyewe personally na kuombea Mungu upate hii kiti, sababu tulibahatika last month tukaenda State House. Tukiwa State House asubuhi, nimemtext tu, ni chairman wa bodaboda, tuko Nairobi na my team. Nieleza mkimaliza huko nitafute. Nilimtext back na tujepatana, tumemaliza. Akatueleza kujeni bunge leo muingie bunge. Nilikuwa na timu yangu, tulikuwa watu 8, tulikuwa na mwenzangu pia hapa. Tulienda tukaongea na mheshimiwa Deko pia akatueleza mngekuwa wawili mngeingia, lakini hiyo timu ni kubwa sana, tupatane KICC. Tukiwa tunaongea hapo, mheshimiwa akapiga simu akasema watu 8, sawa na organize. Tuliingia ndani, tulikaa, tulizungumza, alituelezea na nilifurahia sababu nilimueleza hii kiti ya nominated hakuna mahali unapata kafund unaweza saidia vijana wangu, lakini shida kubwa sana hao vijana, maisha imekuwa ngumu na hii license ya kuendesha pikipiki ni shida. Akatueleza nitawasaidia na mshahara yangu, mwisho wa mwezi nalipa 30, tukimaliza hao 30 tena 30. Tukiongea sasa hivi vijana wangu hata leo wako class AA wanasoma. Alinipea nafasi 30, vijana wa boda wameanza kusoma, na ile kitu wamefanya, hata wale wakipata ile leseni wakiomba Mungu akisema shukrani, kuna mtu alitokea akanifanyia ile jambo, ni baraka kwake. Either mpe kura asimpee, hiyo ni ya Mungu, but inaongeza baraka kwake. Sasa mimi nasema tu mheshimiwa, asante na vile ulitufanyia sisi pia na timu yangu tunajua vile tutakufanyia na tutazidi kukuombea. Asante sana.
Siko kwa mfuko ya mtu. Habari zenu? Mimi nimesema naitwa Jane Okalo. I'm now the chairperson ya ODM Women Township Garissa constituency. And on 20th tunaenda kucelebrate ODM 20th wa Inwajia. So mimi nataka kuwakaribisha. Huyu ni msichana wetu, especially sisi Wajaluo. Madam, sisi aim yetu ni kuwatafutia, tunaita Wamunyoro, tunaita Wakisii. Sisi kazi yetu, sisi tuko kwa campaign team. Naongea ikiwa cha yangu iko hapa. So kwa vile sisi ni ODM damu, Mjaluo ni ODM damu. Tuta make sure natafuta Wangechi ambao ni Mnyoro, tunawaongelesha watu wote. Unajua sisi tunasemanga kura ya president hiyo tuongeangi. Lakini kura ya kwa sisi tuko hapa, kura ya governor, women rep, MP na MCA hiyo tunaangalianga sababu tunakaa hapa, lakini kura ya president huko au wapigane huko vile wanataka, lakini kwa vile sisi ni ODM, madam, sisi tuko ndani, tutatongoza our community 11 mpaka to make sure umepata hii. Mimi ndio niliuliza juzi, hatukusikii sababu we have not benefited even kwa basari, na kuna basari ya watoto wasichana. Aliniambia nilionelea, niliona nirudi kwa watu wangu, mimi nitawanunua. Tena alisema hadharani tukiwa kwa nini ya hawa, haikuwa mzuri kwetu. And because now tumekupata, mimi nawaomba tu sisi kama jamii ya Wajaluo mtusaidie kubeba huyu madam, tumpeleke mbele, tumpeleke mbele. Na sisi pia mtatukujia, maybe kuna Wamunyoro atasimama MP ama atasimama governor, si mtakuja kutuomba kura, sisi pia tutatembea pamoja. Sasa mimi kwangu nimewakaribisha na mtusaidie kutembea kwa hii safari pamoja. Thank you.
Kwanza mimi nitashukuru Madam Ummi, mimi huwa nakusikia tu. Ile kitu nitasema ni Madam Ummi unakuja kwetu. Sisi tumekuwa hapa kwa muda, Tumezaa hapa watoto. Vile umesema wewe ni mtoto na sawana sisi tukiwa watoto mwili, lakini sisi ni wazee. Tumesalia watoto wamesoma hapa, wanataka kazi na hatuna kazi. Ukirudi huko nyumbani, ile Kiswahili unaongeleshwa huko, unaambiwa wewe ni fuata wapi Garissa. Na yenyewe siwezi rudi kusumbua watu ili hali mimi na 40 kutoka 2007 huwa na 40 hapa. Hao watu wetu tumepitia changamoto. Mheshimiwa anatoka huko vile umekuja hivi, kuna sweet talk hivi venye unaongea hivi, tuna rally behind you. Ukishaingia kwa kiti, ile mambo tunasikianga hivyo ni ajabu. Hata mimi nashangaa kwamba mheshimiwa mzima anasimama mbele ya mama kama huyu, mama kama huyu, leader amekuwa kwa leadership kwa muda, anasema kwamba atakuja kununua kura yetu. The sitting women tulimpigia kura. The sitting women amekuwa akizunguka na sisi, akasema kwamba anataka kura. Ikifika kiwango ya aongeleshe sisi. Ukiongelesha mama kama Wangechi, umeniongelesha mimi mahali nimekaa, na tutakubali kitu kama hiyo. Na kuomba tu kitu moja, umekuja mapema na we are here to listen. Tutatoa hapa ujumbe tupeleke mahali tutapeleka. Kindly jaribu utuongeze, tukua hapo wengi, vijana wetu wako. Sisi hatuwezi kukumana na mbio, lakini kuna vijana ukikuja tu utembee kati yetu, tutakupea vijana ambao atakusaidia. Wewe uko na nguvu, despite being a lady, tutakupea vijana wenye wako na nguvu watasaidia, at least tusanye kura sitoshe. But my prayer is one, and any leader ambaye atakuja kwetu anataka kura. Matamu jenu ukiambia ya kwamba, ukiambia mheshimiwa kwamba ODM ni ya Wajaluo, hiyo nakosea. ODM, mimi nikiwa Mluya, mnisikize kidogo, nikiwa Mluya tumeshikilia papa kutoka aingie kwa leadership. Yes. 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 Tumeshikilia mzee tangu chati mpaka saa hizi hatujawahi kosea huyo mzee heshima. Kwa hivyo ODM ni chama kitaifa. ODM ni chama ambayo mtu akitoka naye huko akiongea tunamsikia. Ile kitu tunaomba tu, tuko hapa sasa. Hii ndio nyumba yetu, Garissa County. Tunafanya hapa kazi, tunajenga uchumi wa hapa. Tumezaa watoto, watoto wapate kazi. Chenye kinakuja kwa meza yako, kindly husisha sisi. Ukihusisha nyumba yenu, hata sisi nyumba yetu hii, ukikuwa polikama, jua vile utakaa hizi nyumba, furuku isitoke ndani. Vile chairman wa potapota amesema, mimi nimefurahi. Chairman pande yangu wangapi hujaniambia?
Walichanganya.
Tafuatilia. Tafuatilia nijue.
Iko na Waluhya watatu, watu wa damu.
Hiyo nashukuru na nakuomba bado hao watu wa bodaboda ndio wanabeba kura. Na tukisema hii license unatembea nayo inakusaidia hii, huyu mheshimiwa ndiye alikupea. Hakuna hata vile utamzuia. Nikipinduka hivi nianze kumwambia kwamba usimpigie, watanikataza. Kwa hivyo ground ndio inasemanga kila kitu. Naomba tu kitu moja na ninasiti kukuomba. Sisi viongozi tusikuwa kwamba wakati tunatoa ujumbe hapa tunapeleka watu wetu, mwishowe tukuja tuanze kupelekwa mawe nyuma. Viongozi anatuita anatuahidi kitu. Tunapepa ujumbe tunapelekea watu wetu. Later he betrays us. Anapotea. Sasa inakuwa kwamba sisi tulipeleka ujumbe, tulipewa, hatuchape. Tulipewa, ili hali hatujapewa. Ile hatumetupea tumepelekea watu hujatimiza. Ni nini unaleta kwa viongozi kama sisi? Ni vita. Kindly ukiingia kwa hiyo kiti, mimi nimesikia kuongea kwako na nina hakika kwamba kama ni hiyo ndani ya roho yako na Mungu wako, kindly tutajaribu. Tutapeleka ujumbe, endelea. Wakati kampeni itakuwa in full touch, tutaambia watu this is the honorable ambaye tulikuwa tunaongelesha. Asante sana.